Na mtazamaji wa Tumaini TV, karibu, na hii ni Tumaini Habari. Bila shaka haujambo. Tulionayo hii leo kwa muktasari hapa Tumaini Habari ni pamoja na mwanafunzi hatuhumiwa kumjeruhi mwalimu wake kwa panga huko mkoani Mara. Mapadri Jimbo Kuu Dodoma wafurahia uwepo wa Tumaini Media. WFP yahitaji msaada zaidi kuinusuru Yemen na baa la njaa. Na katika upande wa habari za michezo na burudani, TFF yasaini mkataba wa ujenzi wa vituo vya mpira wa miguu. Na mtazamaji, jina langu ni Anet Nyoni. Na mara hii basi nikianzia huko mkoani Mara ambapo mwanafunzi wa shule moja ya sekondari mkoani Mara amejikuta mikononi mwa polisi baada ya kumjeruhi mwalimu wake kwa panga baada ya kughadhibika alipotakiwa kuja na mzazi wake shuleni. Mwandishi wetu kutoka mkoani Mara ametumia taarifa inayosomwa studioni.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Daniel Shila akitoa taarifa kwa wanahabari mjini Musoma amesema mwanafunzi huyo ambaye jina lake linahifadhiwa kwa sasa anakabiliwa na tuhuma za mashitaka ya kumshambulia kwa panga mwalimu wake Majogoro Joni anayefundisha katika shule ya sekondari ya Kiagata mkoani humo.
Hili limetokea tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2020 majira ya saa 4 asubuhi huko shule ya sekondari Kiagata iliyopo katika wilaya ya Butiama na mkoa wetu wa Mara. Mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17 alimshambulia kwa panga kwa kumkata jeraha kubwa kwenye mkono wa kushoto na kwenye bega mwalimu wake anayeitwa Majogoro John mwenye umri wa miaka 28.
Mwalimu Majogoro amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara kwa matibabu.
Nilipita darasani kuangalia watoto, so kuna wanafunzi huwa hawaji shule siku zingine, siku zingine wakuja wanatoroka. So wakati napita, kwa sababu nilikuwa na majina, ikawa na wasoma wale wanafunzi wakawa naitika, wale wasiokuwepo wenzao wakasema huyu mwalimu hayupo. Basi kuna mmoja nilimwambia wiki iliyopita tumpe barua alete mzazi, lakini baada ya kumwambia hivyo tu aliondoka kusema chochote, na mimi nikawa nimemwacha. Jumatatu akuje shule. Sasa jana nikamwambia wewe, nikwambia ulete uje nikupe barua ulete mzazi, lakini ukawa umeondoka tu. Tupo darasani na wenzake wako pale darasani, na alikuwa pia mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Baraka anafundisha history. Basi nikamwambia dogo, pata mzazi aje tuongee tujue shida nini. Yule akatembea tu hatua kama tatu kwenda mlangoni. Mimi nikawa nimegeuka kwenda huko wanafunzi wengine darasani pale. Sasa wakati ametembea akawa akasimama. Na mimi wazo tu, yani kaja kama kitu hivyo hebu geuka, nikageuka. Nikageuka nikaona anapeleka mkono kama anapeleka mfukoni, akatoa panga. Basi alipotoa tu panga haraka akanifuata, akanipiga panga hapa begani hapa.
Sisi tulikuwa nje, ilikuwa muda wa unaelekea mapumziko, tukasikia madarasani kuna kelele. Sasa tukafikiri labda mtoto labda amerukwa na pepo au kuna nyoka, lakini tukashangaa wanafunzi wanatoka madirishani, wengine wanatoka nje. Tulipokaribia tukashangaa mwalimu anatoka, mkono umekatwa hapa na hapa, damu zinachuruzika kweli. Tulikuwa walimu wengi pale, vijana kabisa, tutafute means ya usafiri ili tutafute tuchukue pikipiki kwa haraka, kwa maana gari kuna gari zipo pale, lakini ziko kwenye nyumba za walimu. Sasa hivi tuchukue pikipiki ili kwamba mwalimu apeleke kwenda kituo cha afya Kiagata.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara Dr. Joakim Mweyembe amethibitisha kumpokea mwalimu huyo na kuelezea hali yake inavyoendelea.
Ya mgonjwa anayejulikana kwa jina la Masogoro Mwalali ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari Kiagata, akiwa alifika hapa kwetu majira kama saa 10 hivi alasiri akiwa na majeraha ya kukatwa na kitu ambacho tunaamini kwamba ni chenye ncha kali ambayo kwa maelezo awali tuliyopata ni panga. Na mteja wetu huyu yeye alikuwa ameumia mkono wake wa kushoto na bega lake la kulia, mkono wa kushoto Sehemu ya kiganjani, na katika uchunguzi wa awali tuligundua kwamba amevunjika mifupa miwili ya mkono huo wa kushoto.
Mwalimu Majogoro John amepewa rufaa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili ili kupata matibabu zaidi ya kibingwa kutokana na majeraha aliyoyapata.
Katika hatua nyingine ya kupambana na mfumo dume, sasa mwito umetolewa kwa wanawake kujiunga na kazi ya ubaharia ambayo imezoeleka kufanywa na wanaume. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Ni jijini Dar es Salaam, na safari hii ni tukio la mabaharia wanawake wakiadhimisha siku ya mabaharia duniani. Ingawa kazi yenyewe imezoeleka kuwa ni ya wanaume, lakini mkurugenzi mkuu wa Universal Women's Suffrage Dilshad Murtaza awahamasisha wakina mama kuthubutu na kujiunga na fani hii.
Dada mwingi anasema muda wangu mimi umefika wa kuolewa, muda wangu mimi wa kufanya hiki, mimi wa kuzaa. Mimi kilikuta kikubwa ni kama vile IQ yangu darasani nilikuwa naweza kwa compete wanaume, na kitu kingine mimi nilionekana ni mwanamke wa Kiislamu. Wengine wananipasive wakati nyumbani kwetu sisi wanawake, hata ukiwa Muislamu, sisi kwanza familia yetu sisi wanawake tunafanya kazi kuliko hata wanaume.
Aidha, naye mdau wa sekta ya usafirishaji Nice Mwaziku aelezea jinsi wanavyowawezesha wanawake kwenye sekta ya usafirishaji.
Nyinyi mnaweza kuwa mashahidi. Ukiangalia hata maeneo mengi ya ajali nyingi, ukianza kuangalia vyombo ambavyo vinaonyeshwa na wanawake ni vyombo ambavyo vinakuwa makini sana, hata upatikanaji wa ajali inakuwa ni mara chache sana. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wanawake wenyewe, kwanza wasiogope, kwa sababu tumekuwa na hii mtazamo katika jamii kwamba mambo ya usafirishaji, mambo ya vyombo vya moto ni kwa sababu ya wanaume. Hapana.
Kaimu mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii na vijana halmashauri ya manispaa ya Ilala, Delisdeli Mulagala, aelezea jinsi wanavyofarijika kama manispaa.
Sisi tunafarijika kama manispaa ya Ilala kwa sababu ni zao tunapata sasa, tunapata hamasa ya kuendelea na kazi, na vile vile kwa watu ambao tunashughulikia masuala ya kina mama, vijana na watoto ili waweze kupata haki zao.
Pia Delisdeli Mulagala aelezea changamoto wanazokumbana nazo kama manispaa na jinsi wanavyozitatua.
Na changamoto katika ajira na katika kazi. Hivyo sasa ni moja ya changamoto kwetu kama serikali, kama manispaa ya Ilala na wananchi kwa ujumla, ili kumbe bado tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhamasishaji unafanyika ili kusudi watu wote, jamii nzima na ulimwengu kwa ujumla waweze kubadilika kifikra, waone kwamba swala la jinsia kwa jamii yetu ya Kitanzania na ulimwengu kwa ujumla tuna kazi ya kufanya ili kusudi kila mmoja aweze kupata haki na wajibu wake na nafasi yake kwa mujibu wa kama binadamu, haki za binadamu.
Kila Septemba 24 ni siku ya maadhimisho ya bahari duniani ambapo huadhimishwa kila ifikapo mwisho wa wiki ya mwezi Septemba. Pius Kibela, Tumaini Habari.
Asante sana Pius Kibela kwa taarifa hiyo. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini John Masunga ametoa maagizo kwa maafisa na askari wa kikosi hicho kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo ya mikusanyiko ya watu hasa kwenye shule pamoja na nyumba za ibada ili kupunguza maafa ya moto. Mwandishi wetu Frankie Godfrey ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni Kamishna Jenerali John Masunga akiwasili katika ofisi za kikosi cha zimamoto na uokoaji kampasi ya Dar es Salaam. Lengo kuu likiwa ni kufunga mafunzo kwa maafisa na askari 31 waliohitimu mafunzo ya siku 10 ya kozi ya ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto kutoka mikoa yote Tanzania bara. Kupitia mafunzo walioyapata, Kamishna Jenerali Masunga anatoa maagizo 6 kwa washiriki wa mafunzo hayo.
Tuliyoyapata hapa tusiyakumbatie, twende vituoni tukawafundisha na wenzetu ambao tulikuwa nao hapa. Nawataka mkafanye kazi kwa nidhamu ya hali ya juu katika utekelezaji wa majukumu yenu ya ukaguzi. Msiende kufanya kazi kwa mazoea. Kwa hiyo mafunzo haya lazima yakawe chachu ya mabadiliko ili viongozi wenu na wananchi mnawapatia huduma waone mabadiliko ya utendaji wa jeshi kupitia ninyi. Jiepusheni na vitendo vya rushwa kwa sababu kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za nchi. Mkaongeze juhudi katika ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto katika maeneo yote yenye mikusanyiko ya watu kama vile mashuleni na hasa shule za bweni, makanisa, Misikiti, vyombo vya usafiri.
Mbali na maagizo hayo, pia Jenerali Masunga akatumia fursa hiyo kuwahakikishia wahitimu kuwa mafunzo aliyopata sio mwisho, bali yatakuwa endelevu kutokana na changamoto na mabadiliko.
Teknolojia zinabadilika, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo na sisi askari wa zimamoto tunapaswa kwenda na wakati kutokana na mabadiliko yanayokuwepo. Nafahamu wengi wenu wakati mkiwa chuoni mliweza kujifunza majengo ya ghorofa 10 kwa wakati huo, lakini leo Tanzania hii sivyo, ina majengo marefu sana. Sasa na sisi lazima twende na wakati kutokana na teknolojia na maendeleo ya wakati huo.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha ukaguzi, naibu kamishna Fikiri Sala, ambaye pia ni msimamizi wa mafunzo hayo, amesema kupitia mafunzo hayo yatasaidia kwa kiasi kubwa kwa wahitimu kufanya kazi za uokoaji kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa.
Kutokana na changamoto nyingi zinazokabili ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto uliopo, uliona upo uhitaji wa kufanya mafunzo kwa maafisa na askari wanaohusika na kazi ya ukaguzi. Ndipo bila kusita uliagiza Divisheni ya Usalama dhidi ya Moto kwa kushirikiana na chuo kuandaa mafunzo haya.
Hivi karibuni kuanzia Jumatatu ijayo, yani tarehe 28 mwezi wa 9 2020 tunatarajia kuendesha kozi ya Fire Safety Managers ambayo itakuwa na jumla ya wanafunzi 120.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, mmoja wa wahitimu hao amelishukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuwapatia mafunzo hayo, huku wakiahidi kwenda kuyafanya kazi kwa weledi mkubwa.
Kipekee tunakupongeza kwa muono, yaani vision ya kipekee kwa kuandaa na kuwezesha kuendesha mafunzo haya ili kuwajengea wakaguzi uwezo katika kuimarisha usalama wa moto kwa manufaa ya nchi yetu katika kukuza uchumi wa kati.
Jumla ya wahitimu 31 wamehitimu kozi ya ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto kutoka mikoa yote Tanzania, mafunzo yaliyochukua siku 10. Kutoka Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.
Mpango wa chakula duniani WFP unahitaji msaada zaidi ili kuisaidia Yemen na baa la njaa. Migogoro imeongezeka zaidi. Gharama za vyakula vya msingi imekuwa kubwa kuliko hapo awali na sarafu imepoteza asilimia 25 ya thamani yake kwa mwaka 2020 tu, asilimia 70 ikilinganishwa na thamani yake ya kabla ya vita. WFP inasema wakati akiba ya fedha za kigeni nchini ikielekea sifuri, uwezo wa Yemen kuagiza chakula pia unaweza kutoweka na kutishia njaa zaidi kwa mamilioni ya watu. WFP inasema hali nchini Yemen imeharibika zaidi ya hatua iliyofikiwa mnamo mwaka 2018. Zaidi ya watu milioni 20 nchini Yemen hawana uhakika wa chakula, huku milioni 13 wakihitaji msaada wa chakula cha WFP kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Watu wengine milioni 3 wapo katika hatari zaidi ya chakula, wakati janga la COVID-19 nalo likiitesa Yemen.
COVID has brought markets not to a halt, but has brought significant challenges for people to access basic food needs.
COVID imesababisha masoko sio kusimama, lakini imeleta changamoto kwa watu kupata mahitaji ya msingi ya chakula.
This has been the reality on top of conflict that basically has not gone down in any way or form.
Huu ndio ukweli juu ya mzozo ambao kimsingi bado haujaisha. Mgogoro ambao unaonekana zaidi sasa kuliko mwaka 2019.
A conflict that see more front now than earlier in 2019.
Kwa miezi 6 iliyopita, familia katika maeneo yaliyodhibitiwa na mamlaka ya Sanaa zimepokea msaada wa chakula kwa miezi kadhaa. Lakini hii inafanya maisha kuwa magumu kwa mamilioni ya watu. Katika miezi mitatu tu, watu wenye ulaji duni wa chakula katika maeneo haya wameongezeka kutoka asilimia 28 hadi asilimia 43. Hii ni kulingana na takwimu za WFP. Kuna kupanda kwa bei.
خلاص لما قالوا ارتفاع الاسعار شعرنا بها، بدل ما كانت دقيق 10 ب9 8,000 دحين قدام 16,000.
Kabla bei ya kiroba cha unga ilikuwa rial 8,000, lakini sasa ni takriban rial 16,000, na nguo moja ilikuwa karibu 2,500 hadi 3,000, lakini sasa ni karibu 5,000 hadi 6,000, ambayo ni ghali sana.
خلاص والملابس صح أكيد إنها بدل لبسها بدل ما كان 3000 2500 الحين قدامها ب5 ب6,000.
Kwa hiyo hatuwezi kununua nguo za Idi kwa watoto. Mwaka huu wa 2020 WFP iliomba dola bilioni 2.5 kusaidia usalama wa chakula. Karibu nusu imepatikana kwa mujibu wa WFP, pamoja na mchango wa hivi karibuni wa dola za Kimarekani milioni 138 kutoka ufalme wa Saudi Arabia. Mahitaji ya haraka ya ufadhili kwa miezi 6 ijayo ni zaidi ya dola milioni 500 na dola milioni 150 zinahitajika hadi mwishoni mwa mwaka pekee. Kwa sasa tayari wafadhili watano wa WFP nchini Yemen wanasaidia, ikiwemo Marekani ambapo wamesaidia dola milioni 272, ufalme wa Saudi Arabia dola milioni 138, Ujerumani dola 103, Umoja wa Ulaya dola milioni 53, Uingereza dola milioni 40. Na mtazamaji, na mara hii basi tutakwenda kupata mapumziko mafupi, na nikirejea tunaendelea na Tumaini Habari.
Karibu Nduvini Autoworks Limited. Nduvini Autoworks Limited tunatengeneza magari ya aina zote, makubwa na madogo. Tunanyoosha magari yaliyopata ajali na kuyarudisha kwenye hali yake ya kawaida. Tunachanganya na kupiga rangi kitaalam kwenye chumba maalum cha kupigia rangi. Mafundi wetu wamebobea na wana utaalam wa hali ya juu. Tuna vifaa na mitambo ya kisasa kabisa. Huduma zetu ni za uhakika na kuaminika, na gharama zetu ni nafuu kabisa kwa matengenezo ya uhakika ya gari lako. Karibu Nduvini Autoworks Limited. Kwa jiji la Dar es Salaam tunapatikana barabara ya Mandela kwa Sokota, karibu na Toto Filling Station, na kwa jiji la Dodoma tunapatikana barabara ya Singida, eneo la Kizota. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0754275223 au 0715275223. Nduvini Autoworks Limited, madaktari wa magari wanaosubiri kukuhudumia. Baada ya Sauti Mbeya Center kupandishwa hadhi na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na kuwa chuo kikuu kishiriki cha Katoliki Mbeya, yani The Catholic University College of Mbeya KUCOM. Uongozi wa chuo hicho unapenda kuwatangazia watu wote kuwa kinaendelea na udahili kwa mwaka wa masomo 2020 hadi 2021 katika ngazi na michepuo mbalimbali ikiwemo shahada ya elimu yani Bachelor of Arts with Education, shahada ya utawala wa biashara yani Bachelor of Business Administration katika michepuo ifuatayo: Accounting and Finance, Human Resource Management, Marketing Management, Procurement and Supply Chain Management, Banking and Finance. Pia chuo kinatoa stashahada na astashahada yani diploma na certificate katika fani mbalimbali: sheria yani laws, utawala wa biashara yani business administration, uhasibu na fedha, accounting and finance, rasilimali watu, human resource management, usimamizi wa masoko yani marketing management, ujasiriamali, entrepreneurship development, ugavi na manunuzi yani procurement and supply chain management, maendeleo ya jamii yani community development na ukutubi, sayansi ya taarifa na tehama yani library and information studies with ICT. Vile vile chuo kinatoa stashahada ya udhamili yani postgraduate diploma in education kwa mwaka mmoja. KUCOM ina mazingira na zana nyingi za kisasa kwa ustawi wa elimu yenye uhalisia. Aidha, chuo kinaratibu malazi kwa wanafunzi kupitia hostels za ndani na nje ya campus. Kwa mawasiliano zaidi, karibu chuoni KUCOM katikati ya viunga vya jiji la Mbeya, au tupigie kwa simu nambari 0764622482 au 0768341328. Pia unaweza kutumia email admission@kucom.ac.tz. Wahi sasa kujihakikishia nafasi na ubora katika elimu. Wote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, hii ni Tumaini TV na tunaendelea na Tumaini Habari kama ndio kwanza unajiunga nasi. Na mara hii basi nikielekea huko mkoani Dodoma ambapo waheshimiwa mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma wamefanya mkutano wao mkuu wa mwaka na kufurahishwa na uwepo wa TV Tumaini na Radio Tumaini jimboni humo. Mwandishi wetu Waziri Suka kutoka Dodoma ametutumia taarifa inayosomwa studioni na Meki Makali.
Wakiwa na shauku, matamanio na matarajio ni waheshimiwa mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma katika mkutano wao wa mwaka unaofanyika kwa siku mbili jijini hapa. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, ndiye anayeongoza mkutano huo. Katika ufunguzi wa mkutano huo, Askofu Mkuu anaelezea ni kwa nini unafanyika
na kushirikishana mafanikio na changamoto vile vile. Unapomweleza mwenzako changamoto ulizopata na jinsi ulivyozitatua, unakuwa na wewe umempa shule na yeye aweze kufanya hivyo hivyo. La pili ni kupata break kidogo. Wanasema break ni pale unapofanya kitu tofauti na ulichozoea. Kwa hiyo nadhani mtatumia siku hizi mbili vizuri na nyinyi mpate kupumzika kidogo, kufanya kitu kilicho tofauti. Yaani sisi kuwa hapa kwa pamoja. Na tatu basi ni kukumbushana mambo machache muhimu ambayo yanahusu masuala yetu ya kichungaji.
Moja ya mambo ambayo yalipewa kipaumbele katika mkutano huu ni swala la kuhamishwa kwa chuo cha katekesi kutoka parokia ya Kibakwe kwenda Ipala katika parokia ya Hombolo.
Lengo lake kama nilivyokwisha kusema, lengo lake ni kutoa mafunzo, kuwalea, kuwafundisha, kuwaelekeza na kuwajengea uwezo wa kuweza kumtangaza Kristu kwa watu wote. Tunajengea na kuwalea akina nani? Makatekista wetu kutoka ndani na nje ya jimbo letu kuu la Dodoma kwa ajili ya kuandaa vyema kwa utume wao kama makatekista, utume wa kuweza kumfanya Mungu ajulikane, apendwe, atumikiwe, ili baadaye sisi sote tuweze kufika kwake mbinguni.
Lakini pia swala upanuzi wa Tumaini Media na matarajio ya kufika mbali ikawa ni sehemu ya mkutano huo.
Tumaini TV imepewa license ya kibiashara. Kwa sababu hiyo sisi hatuwezi tukafanya biashara ambazo haziendani na Ukatoliki, lakini Wakristo wetu ni wafanyabiashara, Wakristo wetu ni wakulima, Wakristo wetu ni wa kila kitu wanafanya na maneno yote ya kiroho na kimwili. Je, tunawaacha wapi? Ndiyo maana mapadri kama nyie maporoko mtakuwa watu wa kwanza kusaidia Tumaini TV.
Na mkakati mkubwa uliopo hii TV ni kuifanya ionekane kweli ni ya Tanzania nzima, na sivyo kama ilivyo sasa hivi inaonekana tu kwamba ni ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo kumbe kuna programu ambazo zimetolewa na uwezeshaji walau kwa kuanzia katika majimbo makuu yote ya Tanzania, ikiwezekana habari na ripoti zio zinatoka sehemu mbalimbali hizo katika majimbo hayo makuu, ili basi chombo hiki kisiweze kuonekana tu ni cha Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Ufafanuzi wa wakilishi wa Tumaini Media, hatimaye Baba Askofu Mkuu akatoa neno baada ya kusikia.
Muhamasishe watu wetu wapende kuitazama TV kwa sababu wataanza kurusha. Mitambo imekuja, wameshatuletea hapa. Ofisi tumeshawapatia. Watakuwa wanapita sasa kwenye maeneo yenu. Watakuwa wanarusha baadhi ya shughuli mnazozifanya na baadhi ya misa za Jumapili au jubilei au shughuli yote muhimu ya kikanisa. Kwa hiyo mjue kwamba tunawatambua uwepo wao, isipokuwa basi na wewe ukitaka waje kurusha jambo fulani kwako waarifu mapema ili wajipange.
Baadhi ya waheshimiwa mapadi walioshiriki katika mkutano huo wameelezea juu ya mapokeo yao kwa Tumaini Media mkoani Dodoma.
Mimi binafsi nimepokea kwa furaha kubwa sana ujio wa TV Tumaini katika jimbo letu kuu la Dodoma, kwa sababu ni TV ambayo tumekuwa tukiisikia muda mrefu katika jimbo kuu la Dar es Salaam na sehemu nyinginezo, lakini tulitamani sana siku moja tuione TV hii katika jimbo letu la Dodoma. Kwa hiyo ujio wake huu mimi nimeipokea kwa furaha kubwa sana.
Kweli sisi tumefurahi sana kwa kusikia Radio Tumaini imefika na TV Tumaini tumefika hapa katika jimbo letu. Ni mara ya kwanza sisi tunaona. Sisi tulikuwa tunasikia sikia tu huko Dar es Salaam, lakini sasa tunaona kwamba kweli kweli wameshaingia katika jimbo kuu la Dodoma.
Mkutano huo utahitimishwa Ijumaa wiki hii. Meki Makali, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Waziri Suka kutoka mkoani Dodoma, imeripotiwa naye Meki Makali. Katika kurunzi ya washirika wetu DW siku hii ya leo, mtazamaji, kutana na mwanamke mkazi wa huko nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwenye umri wa miaka 78 ambaye yeye anatumia sanaa kutunza historia ya nchi yake. Benjamin Kasembe wa DW Kurunzi anasimulia zaidi kuhusu juhudi za bibi huyo.
Bibi huyu anayetengeneza mfululizo wa michoro kwenye magunia haya kwake imekuwa njia rahisi anayoitumia kwa kueleza historia ya Kongo na kumfanya yeye kuwa maarufu katika taifa hili ambamo wasanii wengi wajulikana kuwa ni vijana pekee. Lakini kwake Lisika Msokera amedai kwamba licha ya kuongeza kipato chake kutokana na kazi hii ya uchoraji, pia imemsaidia kupambana na msongo wa mawazo, tatizo ambalo husababisha vifo vya mapema kwa baadhi ya wazee hapa barani Afrika. Mama huyu mjasiriamali mwenye umri wa miaka 78 anayechora historia hii kuanzia mwaka 1990 hadi kufikia sasa amebaini kuwa vurugu za vita vinavyoripotiwa mara kwa mara hapa nchini ni mojawapo ya malengo yaliyompelekea yeye kuanzisha mpango huu ambao umeonekana kufumbiwa macho na serikali ya Kongo.
Historia ya Kongo mimi nafanya masaki njo mimi natoshaka mu histoire. Ingawa nilikuwa na nguvu kama naandika hata makaye, lakini juu nguvu sina, njo mimi nafanyaka tu kusaki. Toniale mimi nachapa Afrika, mimi nageuza mtu analia, mtu ana nini, anatosha machozi juu ya hii kwanza hii marali yenyewe nakuya ile corona nye na tu nionyeshe tu watu kama tu sie wazee ba huku munene mu Kongo tuko na kila lakini hatuna namna, hatuna nguvu ya kusema tupate vyombo vya kazi. Kama vile kama nishakafundisha watu wa mingi, lakini sasa sina nguvu.
Kama wasanii wengine wanavyofanya kote hapa nchini ajili ya kuwahimiza wakazi kuhusu janga la korona, Lisika Msokera amelichora pia bara la Afrika kwenye magunia haya, huku akionyesha uchungu wanaopitia wa Afrika wakati huu mgumu wa janga hili. Hata hivyo, picha hizi zenye kusisimua zimewafanya wengi wa wakazi hapa mjini Goma kufahamu kiundani historia ya Kongo kupitia michoro hii inayovutia. Mama huyu aliyeishi pia wakati wa enzi za ukoloni na ambaye ni msanii nadra mwenye umri huu anayeishi mjini Goma hapa anaeleza changamoto zinazoambatana na kazi yake ya uchoraji wa picha.
Tuju kukosa vyombo vya kazi ndio inanitesa. Na nilianzaka hii kazi zamani, sasa nilikuwa natengeneza vibombo bombo juu benye banifundishaka ni Baitaliana. Nakusala vibombo bombo, maua, nikaona hivi havina mafaa. Njoo nikasema pana, mbona mna hii historia ya Kongo? Njoo nikageuza kwa wakati ya Kabila mzee, sasa vita ilikuwa mingi sana. Njoo nikasema pana, nifanye historia ya vita nyeto kwa ya maisha nyeto kwa mwa wakati ya Kabila baba. Mpaka leo mimi naendelesha tu. Lakini sijulikane na leta tena nikatala hainijui.
Bibi Lisi ambaye hivi sasa ni mwalimu bora kwa wajukuu wake amesema kuanguka kiuchumi kutokana na kuzembea kwa shughuli za kitalii kote hapa mashariki mwa Kongo kuliko ifanya kazi yake hii kuwa yenye thamani kubwa na kuwavutia mamia watalii waliokuwa ni wateja wake wa karibu.
Haya ni masuala ya ubunifu hayo. Naambia ubunifu hauna umri. Kama una kipawa basi we unacho tu. Haya, na mara hii nikielekea huko nchini Belarus ambapo Umoja wa Ulaya EU umesema kwamba Rais Alexander Lukashenko si rais halali wa Belarus. Tupate taarifa zaidi.
Umoja huo unaona hatua ya kuapishwa haraka Lukashenko kuingia madarakani ni kitendo kilichokwenda kinyume na matakwa ya wananchi wa Belarus. Taarifa ya pamoja ya nchi zote 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya iliyotolewa imebaini kwamba kile kilichoitwa kuapishwa madarakani na mamlaka mpya wanayodaiwa na Lukashenko yanakosa uhalali wa kidemokrasia wa aina yoyote. Taarifa hiyo imekwenda mbali zaidi na kusema kwamba kuapishwa huko kwa Lukashenko kunakwenda kinyume Na matakwa ya sehemu kubwa ya idadi ya watu wa Belarus kama ambavyo imejionyesha kupitia maandamano makubwa ya umma nchini humo. Rais huyo wa Belarus ameapishwa jana kuongoza nchi hiyo kwa muhula wake wa sita licha ya kuwa na mvutano mkubwa kutoka upande wa upinzani kuhusu matokeo yaliyompa ushindi. Mary Yuda, Tumaini Habari.
Mwanaharakati maarufu wa Hong Kong anayepigania demokrasia Joshua Wong amekamatwa. Hii ni kwa mujibu wa ujumbe uliochapishwa katika ukurasa wake wa Twitter. Mwandishi wetu anatuhabarisha zaidi.
Wong alikamatwa baada ya kuripoti katika kituo cha polisi cha mji huo wa Hong Kong. Kukamatwa kwake kunahusiana na kushiriki katika mkusanyiko uliopigwa marufuku mnamo mwezi Oktoba mwaka jana. Mwanaharakati huyo ameambiwa kwamba amekiuka sheria ya kupinga kujifunika nyuso kwa mujibu wa ujumbe wake. Tukio hilo limehusishwa na marufuku iliyotolewa dhidi ya kujifunika nyuso katika maandamano ambayo ilipitishwa na upande mmoja kinyume na katiba na mahakama ya rufaa ya Hong Kong mwaka jana. Mji huo wa Hong Kong ulikumbwa na maandamano makubwa ya umma mwezi Juni mwaka jana ya kupinga muswada wa uhalifu wa Hong Kong kupelekwa China, mswada ambao hivi sasa umefutwa. Fortunata Swai, Tumaini Habari.
Shukran sana Fortunata Swai kwa taarifa hiyo. Na mara hii mtazamaji, tutakwenda kupata mapumziko mafupi, ambapo nikirejea ni wasaa wa habari za biashara na uchumi.
Naitwa Yaya, ni mmoja kati ya wafanyakazi majumbani katika jiji ya Dar es Salaam. Kwa sababu ya korona, nimepatwa na changamoto nyingi: kubaguliwa, wakati mwingine naambiwa usiguse chakula cha baba, unaambiwa kaa mbali na watoto, ukidai mshahara unaambiwa wewe hauoni hali ngumu. Kwa kweli sisi wafanyakazi wa majumbani tunahitaji haki zetu za ajira. COVID-19 imeleta majanga zaidi kwetu, kwa sisi kutengwa na kunyanyapaliwa, kukosa ajira, kunyimwa mishahara na kufanyishwa kazi bila malipo, huku familia zetu zikikosa chakula. Ni wakati muafaka serikali kuridhia mkataba namba 189 wa kazi zenye staha kwa wafanyakazi majumbani.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Chodau.
Shule ya sekondari ya St James Kilolo inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Nafasi kwa kidato cha tano kwa mchepuo wa HGK, HKL na HGL. Mtihani utafanyika tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2020. Shule inapatikana katika wilaya ya Kilolo katika mkoa wa Iringa. Shule ipo umbali wa kilomita 32 kutoka Iringa mjini na kilomita 3 kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa nini usimlete mwanao St James Kilolo Secondary School? Shule ina maabara za kisasa kwa masomo ya sayansi na mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Na ili kuimarisha ulinzi na usalama kwa wanafunzi, shule ina uzio madhubuti. Shule pia ina walimu wazoefu na mahiri katika masomo yote, na kwa rekodi, St James Kilolo Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika shule za mkoa wa Iringa na imekuwa ikiongoza kwa ufaulu kwa miaka 5 mfululizo katika wilaya ya Kilolo, na ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Pia fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0753240820 na 0759660296, pia 0764467169 ama kwa barua pepe info@stjameskilolo.org. Pia unaweza kutembelea website yetu www.stjameskilolo.org.
Mtazamaji, hivi sasa basi tupate taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu.
Mtazamaji, itapata mapumziko mafupi na nikirejea itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani.
Haya sasa, kumekucha Bongo Star Search msimu wa 11 plus majaji wapya, hivyo tuanze na Green City Mbeya tarehe 19 mwezi wa 9 at Dhamira Hall, alafu Arusha tarehe 26 mwezi wa 9 pande za Point Zone Resort, then Mwanza tarehe 3 mwezi wa 10 pande za Isamilo Hotel, alafu Dodoma ni tarehe 10 mwezi wa 10 pande za Royal Village Hotel, then tunatia nanga tarehe 17 na tarehe 18 at Dar es Salaam pande za Makumbusho mjini Posta. Usikose kuiangalia Bongo Star Search msimu wa 11 ambao utaonekana kupitia Star Times Swahili pekee. Kumbuka, unyanyapaa sio dili. Pima VVU, jitambue, ishi.
Msimu wa 11 tuimbe pamoja, ni mpya kubwa na nusu.
Mkurugenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Usambara iliyoko Korogwe, Jimbo Katoliki la Tanga, anapenda kuwatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2020 kwa tahasusi zifuatazo: PCM, PCB, CBG, HGL, HKL na HGK. Shule ni ya bweni na ina walimu wa kutosha kwa kila somo, na pia shule inaongozwa na kulelewa na masista wa shirika la Mama Yetu wa Usambara, Jimbo Katoliki la Tanga. Fomu za kujiunga zinapatikana katika sehemu zifuatazo: shuleni Usambara Girls Secondary School, Mahiza House kwa Sister Amedeo, parokia ya Manundu, parokia ya Kilole, Travela Face Stationery na Zomba Shop stendi ya zamani Korogwe. Kwa Lushoto fomu zinapatikana dukani kwa Bwana Emmanuel Mvungi, na kwa Dar es Salaam fomu zinapatikana Msimbazi Center, duka namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 519397 au 0764055965 au 0753760630. Wote mnakaribishwa Usambara Girls Secondary School.
Na mtazamaji, kwa kiashiria hicho basi ni dhahiri huu ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tunaungana na simulizi hizi kutoka kwa mwanamichezo Michael Ali.
Asante sana Anet Nyoni, na sasa ni wakati mzuri wa kujivinjari kwenye viwanja katika michezo. Langu jina ni Michael Ali. Tukianzia hapa Dar es Salaam, shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limetia saini ya makubaliano na kampuni ya Group 6 International kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya mpira wa miguu katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanga. Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya TFF, Rais wa TFF Wallace Karia amesema mradi huo wa ujenzi ni mwanzo wa kusikiliza kilio cha Watanzania kuhusu vituo vya mpira wa miguu.
Leo ndo tunaanza tena safari baada ya safari nyingi ya michakato na documentation, na kuwapata wahusika ambao watatusaidia kufanya ujenzi huo na kusimamia. Sasa tunaelekea sasa kwenye kuwakabidhi site. Kwa hiyo leo tuna saini hapa, ndio kitu ambacho kimetukusanyisha hapa, na kama alivyoongea katibu, miradi hii inakwenda kwa awamu. Hayo mapicha mnayoyaona hapo ni awamu miradi itakapokuwa imekamilika, lakini kwa kiasi hiki tulichopata cha hela hizi tunakwenda katika vile vitu vya msingi ambavyo vitaainishwa au baadaye tutakapokuwa tumefika au tutakapokuwa tumemaliza mtaona ni vitu gani ambavyo vinafanyika. Lakini miradi yenyewe itakapokuwa imekamilika na tutakapokuwa tumepata fedha nyingine za kuweza kutukamilishia mradi hiyo, ndio tutakuwa na structure kama hizo. Lakini katika mipango yetu sisi ni kuhakikisha kwamba angalau kila mkoa tunakuwa na kitu kama hiki.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema fedha za mradi huo zitatolewa kwa awamu.
Kigamboni utajengwa kwa phase. Phase 1 itatumia milioni 2 na elfu ya USD, fedha za Kimarekani. Wataalamu kutoa watajua kwamba ni miradi ambayo kwa kweli ni historia kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwa maana ya kuwa na miradi miwili ambayo inaanza Kipaa, kwa maana ujenzi siku ambayo utakuwa unaanza Kigamboni na ndio siku hiyo utakuwa unaanza kule Tanga. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu ina impact kubwa, kwa maana positive impact, kuhakikisha kwamba tunaanza kuwa na miundombinu ambayo imekuwa ni changamoto huko. Kwa naamini kwa maana ya timu zetu za taifa za vijana, timu za taifa za wanawake, lakini ukiangalia standard pale kwenye maana ya michoro, hata timu ya taifa kwa maana ya senior team inaweza ikakaa kambini, kwa maana ni standard kubwa.
Tukiambambaa kwenye upande wa habari za kimataifa, ile sintofahamu kwa Watanzania kuhusu hatima ya kapteni wa timu ya taifa Mbwana Samatta kuhusu timu ipi atachezea msimu huu 2020 na 21 ni kama inaenda kutatuliwa baada ya taarifa za kuthibitika kuwa Samatta amewasili nchini Uturuki kwa ajili ya majadiliano na timu ya Fenerbahce. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa ya kumuhusisha Mbwana Samatta kutakiwa na timu hiyo ya Uturuki, japo yeye mwenyewe hakuthibitisha hilo. Kama Samatta atafanikiwa kufikia makubaliano na miamba hiyo ya Uturuki, atakuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kusakata kabumbu katika ligi kuu ya Uturuki. Pongezi kwako Captain Diego. Nalo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limethibitisha kuruhusu mabadiliko ya wachezaji watano kwa mechi za mashindano ya virabu na timu za taifa kwa msimu wa 2020 na 21. Kwa mujibu ya tovuti ya UEFA, imesema sababu kuu ya kuongeza idadi ya mabadiliko ya wachezaji kufikia watano ni kutokana na kuwapunguzia maumivu kwa wachezaji kwa sababu hawakupata mapumziko ya kutosha kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Na huu ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na tupia mpira kwa Anet Nyoni.
Asante sana Michael Ali, mwana michezo machachari huyu katika simulizi hizo za michezo. Na mara hii basi, mtazamaji, tupate taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini Tanzania, TMA.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu ni kupatia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Tuanze utabiri wetu kuangalia mifumo yetu ya upepo. Hali ya bahari katika ukanda wetu wa pwani inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu, maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu, na kiwango cha chini cha joto kwa usiku wa leo kinatarajiwa kuwa nyuzi 9 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu, maeneo ya zunguka ziwa Victoria katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika maeneo ya mkoa wa Tanga, Pwani, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na kisiwa cha Mafia yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna ziada.
Mtazamaji, taarifa hizo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini Tanzania TMA ndizo ambazo zinatamatisha Tumaini Habari kwa siku hii ya leo. Nikushukuru mtazamaji kwa muda wako, na pia niwashukuru wale ambao tumeshirikiana kwa pamoja kuandaa taarifa hii. Jina langu ni Anet Nyoni na nakusihi endelea kufuatilia vipindi mbalimbali hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini. Kwa heri kwa sasa.